Kwa majina naitwa Joyce Winifred Mwanyuka, ni mwenyekiti wa kikundi cha Ifaraji, kinapatikana Ifakara mjini. Tuna wanawake 27. Tulikuwa tuna mawazo tulime, lakini hatukuwa na chochote kitu cha kuanzia, tunapata wapi fedha ya kuchukua shamba. Lakini kupitia Imbeju tumenufaika mpaka kufikia kupata hili shamba ekari 10. Imbeju imekuja kutuinua kwa namna moja ama nyingine. Imbeju inainua mtu aliyokuwa chini, mwanamke aliyokuwa chini. Kwa mfano, mimi kwenye kikundi changu kuna wengine walikuwa hawakopesheki kabisa, sababu walikuwa hawana nini? Dhamana. Na kwingine tukienda hata kama ni kikundi lazima uwe na dhamana muonyeshe pale. Lakini Imbeju kutokea CRDB benki, sisi hatukuwa na dhamana yoyote, tujidhamini sisi wenyewe kwa wenyewe ndani ya kikundi na tukapata mikopo.
Haya, mtazamaji wa Channel 10, tumerejea tena hapa asubuhi hii. Karibu kama ndo kwanza unaungana na sisi, hii ni Baragumu Live. Naitwa Emily Lazarus, niko na Dorcas Ramos kama kawaida, pamoja na Emmanuel Mwakapotea. Lakini wakati huu ambako wageni wameketi katika viti kwa ajili ya kuweza kuzungumza, nimebaki mimi mwenyewe. Wenzangu hawa watarejea tena pale baadaye, na tayari kama nilivyokueleza wageni wako hapa na tunao mambo mengi sana ya kuweza kuzungumza asubuhi hii ya leo. Kikubwa tutakwenda kuzungumzia mkutano mkubwa kabisa, na ikumbuke kwamba Tanzania imekuwa na mfululizo wa mikutano mingi mikubwa ya kimataifa, lakini mara hii Tanzania inapata tena fursa ya kwenda kuongoza mkutano mkubwa kweli unaohusiana na masuala ya mafuta na gesi Afrika Mashariki. Tunayo mambo mengi sana ya kuweza kuzungumza kuhusiana na mkutano huu, ambatana nasi mpaka mwisho pale. Niko na mhandisi Emmanuel Gilbert ambaye yeye ni kaimu mkurugenzi wa biashara ya mafuta na gesi kutoka TPDC. Kadhalika niko na mhandisi Alex Buko, yeye ni mhandisi wa petroli kutoka PURA. Wanao mambo mengi ya kuweza kutujuza hapa. Karibuni sana jamani.
Nashukuru sana, asante sana.
Asante, nashukuru sana.
Habari ya huko mnakotoka?
Salama, kuheri.
Kwanza Watanzania wengi wamekuwa hata wakiulizana kwa nini sisi tunapata hii fursa ya mikutano hii mikubwa kama hii ambayo tunakuwa inafanyika hapa nchini Tanzania. Mara hii labda kwa kwanza kabisa tuanze bila kupoteza muda, kwa nini huu mkutano umekuja Tanzania pengine? Karibuni sana. Labda tukianza na mhandisi Emmanuel, lakini pia baadaye mhandisi Alex pia utakuwa na neno la kuzungumza. Karibuni sana.
Asante, nashukuru. Kwanza niseme huu mkutano huu wa mafuta na gesi wa Afrika Mashariki ambao pia unaambatana na maonyesho yanayohusiana na biashara na masuala yote ya mafuta na gesi kuanzia utafiti, uzalishaji mpaka kwenye matumizi, ulianza mwaka 2003.
Mkutano.
Kwa hiyo huu mwaka 2025 kama unavyoona ni mkutano wa 11. Na huu mkutano unafanyika kwa kuzunguka katika zile nchi ambazo ni za Afrika Mashariki. Kama unavyojua awali Afrika Mashariki ilikuwa na nchi tatu, baadaye imeendelea kupanuka, lakini sasa hivi tumeshafikisha nchi 7 wanachama. Kwa hiyo kwa mwaka huu wa 2025 huu mkutano utafanyika hapa Tanzania, lakini baada ya kukamilika hapa 2025, baada ya miaka miwili tena, kwa sababu tunavuka mwaka mmoja mmoja. Kwa hiyo tukifanya 2025, 2026 kutakuwa hamna mkutano, 2027 utahamia kwenye nchi nyingine tena. Kwa hiyo ni mkutano ambao unazunguka katika wale memba wa Afrika Mashariki wote.
Mhandisi Alex, maudhui kwa ufupi ya mkutano huu.
Asante. Mkutano huu unalenga mambo mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni mkutano wenyewe ambao utaambatana na maonesho. Kutakuwa kuna fursa mbalimbali ambapo makampuni lakini hata watu binafsi wanaojihusisha na shughuli za mafuta na gesi wataweza kupata fursa ya kufanya maonesho ya kile wanachokifanya. Lakini pia kutakuwa kuna mada mbalimbali ambazo zitawasilishwa. Mada hizi zinalenga katika maeneo mbalimbali ikiwemo masuala ya kisera, lakini masuala mbalimbali ya kitaalamu ndani ya shughuli za mafuta na gesi. Lakini pia kama ambavyo tunatarajia mkutano mkuu utakuwa kati ya tarehe 5 hadi 7, ila utatanguliwa na warsha ya nishati safi siku ya tarehe 4, na hii warsha itazinduliwa na naibu waziri mkuu ambaye pia ni waziri wa nishati, Daktari Doto Mashaka Biteko, mbunge. Lakini siku ya mkutano mkuu tunatarajia utazinduliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Yes.
Naam, wewe unatoka taasisi inaitwa PURA. Pengine lakini nitakuja pia kwa Mhandisi Emmanuel naye atatueleza TPDC kwa ajili ya kuendelea kuwakumbusha tu Watanzania endelee kuzifahamu vizuri zaidi taasisi hizi ambazo moja kwa moja zinafanya kazi ambazo zinalenga maslahi ya hawa wananchi. Taasisi ya PURA ni ipi na majukumu yake ni yapi kwa ufupi tu?
Sawa, asante. Kwanza PURA, labda nikianza kwa lugha ya Kiingereza ni Petroleum Upstream Regulatory Authority. Kwa maana yake kwamba ni mdhibiti wa mkondo wa juu wa petroli. Na hapa labda nielezee tu kidogo kwamba tunaposema mkondo wa juu wa petroli na ni nini tunamaanisha. Shughuli za petroli zimegawanywa katika maeneo makuu matatu. Kuna shughuli zile ambazo tunasema ni mkondo wa juu ambazo zinahusisha shughuli zote kuanzia utafiti, uendelezaji na uzalishaji wa zile rasilimali za mafuta na gesi. Lakini pia tuna mkondo wa kati ambao unahusisha usafirishaji wa bidhaa hizo, lakini mkondo wa chini ambao unahusisha tunaweza kusema kuchakata yale mafuta yenyewe, kupata zile bidhaa za petroli, lakini na biashara nzima ile ya petroli. Sasa PURA tunaposema kwamba ni mdhibiti wa mkondo wa juu ama regulator, kwanza niseme kwamba ilianzishwa kupitia sheria ya petroli ya mwaka 2015. Taasisi hii zamani kabla ya mwaka 2015 kwa sheria hii kuja, majukumu yao yalikuwa yakifanywa na TPDC. Lakini baadaye kutokana na serikali kuona umuhimu wa kuwa na mdhibiti ambaye ni tunasema wa kujitegemea, independent zaidi, kwa hiyo taasisi hii ilianzishwa na ikawa na majukumu, tunaweza kusema majukumu makuu matatu.
Ndio.
Jukumu la kwanza tunasema la kiushauri, ambapo taasisi hii ina jukumu la kuishauri serikali lakini na wizara yenye dhamana ya masuala ya petroli, ambapo kwa hivi sasa ni Wizara ya Nishati, kuhusiana na masuala yote ya petroli katika mkondo wa juu, yani kwa maana ya shughuli za utafiti, uendelezaji na uzalishaji. Lakini pamoja na wizara kama nilivyosema, pia serikali katika masuala hayo. Jukumu la pili ambalo tunaweza kuweka katika jukumu kuu tunasema ni usimamizi, yani monitoring and regulating. Kwa hiyo pia ndio taasisi inayosimamia shughuli hizo kuhakikisha kwamba zinafanyika kwa ufanisi, kwa kufuata sheria, lakini zinanufaisha nchi yetu na Watanzania kwa ujumla. Lakini majukumu mengine tunaweka katika sehemu ya tatu ambayo tunasema ni majukumu mengineyo.
Mengineyo pia.
Majukumu haya yanahusisha ni pamoja na usimamizi wa ushiriki wa Watanzania katika sekta ya mafuta na gesi, tunaita local content participation. Kwa hiyo majukumu haya pamoja na majukumu mengine ikiwa kusimamia utafiti wa awali tunasema reconnaissance survey, hayo yote yanasimamiwa na PURA. Kwa hiyo kwa kifupi naweza kuweka hivyo, lakini majukumu haya yameainishwa kwa kirefu katika ile sheria ya petroli ambapo unaweza yakapatikana kwa undani wake, lakini pia hata katika tovuti ya taasisi yenyewe na maeneo mengine.
Sawa sawa. Mhandisi Emmanuel, na tunakumbushiana tu kwa habari ya hizi taasisi zinazohusiana na masuala ya mafuta na gesi.
Naam.
Huyu ametoka PURA kaielezea namna ilivyo. Tuje kwako kwa upande wa TPDC, inahusika na nini kwa ufupi sana kabla hatujaingia moja kwa moja kwenye kilichotukalisha hapa leo. Karibu sana.
Asante sana mwana. TPDC ni kongwe. Kwanza ni shirika ambalo limeanzishwa miaka ya 60, mwaka 1969. Kwa hiyo ni moja kati ya mashirika ya awali kabisa kuanzishwa hapa nchini. Na kazi zake rasmi zilianza mwaka 1973, na kama alivyosema mwenzangu kutokea PURA, zile kazi zote za kuanzia utafiti wa awali miaka hiyo zote zilikuwa chini ya TPDC. Kwa hiyo TPDC alikuwa amevaa kofia mbili. Alikuwa anafanya ushauri, anatoa ushauri serikalini kuhusiana na masuala yote ya mafuta na gesi, lakini pia anafanya tafiti kwa maana exploration, kutafuta hayo mafuta, kuzalisha na kuhakikisha kwamba hizo bidhaa za petroli ambazo ni mafuta na gesi zinafikia soko, kwa maana kufika sokoni. Lakini ilipofika mwaka 2015 ikaanzishwa ile sheria ya petroli ya mwaka 2015 ambayo pia ndio ilikuja kuzaa PURA.
PURA.
Sasa ile ikaibadilisha TPDC na kuifanya kwamba TPDC ibaki shirika ambalo linafanya kazi zake kibiashara. Kwa hiyo tukavua ile kofia ya udhibiti, tukabakia shirika ambalo linafanya kazi kibiashara. Kwa hiyo shughuli zetu sasa hivi kubwa ni kufanya tafiti za mafuta na gesi, kuzalisha, kufanya uendelezaji wa vitalu mbalimbali vya mafuta na gesi ambavyo vinakuwa vimeshapata hayo mafuta, lakini pia kuchakata, kusafirisha na kufikisha hizo bidhaa sokoni kwa walaji.
Sawa sawa.
Kwa mfano sasa hivi asilimia kubwa hatujapata mafuta mpaka sasa hivi, tunaendelea na tafiti katika maeneo mbalimbali, lakini utajua kwamba TPDC ndio inayofanya sehemu kubwa sana ya uzalishaji wa gesi na kuifikisha sokoni. Yep.
Mtazamaji karibu, kama ndo kwanza unaungana na sisi, ni wageni wetu hawa. Niko na mhandisi Emmanuel Gilbert, kaimu mkurugenzi wa biashara ya mafuta na gesi kutoka TPDC. Kadhalika niko na mhandisi Alex Buko, yeye ni mhandisi wa petroli kutoka PURA. Nirudi kwako mhandisi Emmanuel, kwa nini mkutano huu unafanyika Tanzania?
Naam.
Turudi sasa katika mkutano wetu.
Kwanza ni fursa kubwa kwa sisi huu mkutano kama ulivyosema, wakati tunaanza kipindi, tumekuwa na mwendelezo wa mikutano mingi ambayo bahati nzuri katika huu mwaka uliopita na huu mwaka 2025 imeangukia Tanzania. Lakini hii mikutano ni ya mzunguko, kwa hiyo ni bahati kwamba mwaka huu imetokea kwetu, lakini mwaka 2027 itatokea katika nchi nyingine ambapo na sisi itabidi twende tukashiriki kule. Kwa hiyo katika huu mwaka 2025 ni zamu yetu sisi Tanzania kupokea wageni kutoka Afrika Mashariki, lakini huu mkutano unaleta watu kutoka dunia nzima, kwa sababu tunajua sekta ya mafuta na gesi sio kwamba iko Afrika Mashariki peke yake. Kuna nchi nyingi, Marekani, Ulaya, bara la Asia, lakini Uarabuni, nchi zote ambazo zimebarikiwa kupata mafuta na gesi na zinatumia na rasilimali hiyo kwa ajili ya uendelezaji wa uchumi wao. Kwa hiyo ni sehemu ambayo itakutanisha kama alivyosema mwenzangu, kutakuwa na maonyesho. Maonyesho yale yataonyesha wale ambao wanatoa huduma, watoaji huduma katika sekta nzima ya mafuta na gesi, kwa maana kuanzia utafiti mpaka kufikisha zile bidhaa za mafuta na gesi sokoni, lakini pia makampuni ambayo ndio yanafanya hizo kazi kama TPDC tunavyofanya.
Kuwepo kwa hawa wageni kutoka Marekani huko ambako umewataja kuhudhuria katika mkutano huu, kuna faida yoyote kwetu sisi? Kwa sababu wao, au niliweke hivi swali langu, tunapata faida zipi? Kwa sababu wao walishapiga hatua miaka mingi sana huko, sisi tumeanza kufanya mapinduzi ya teknolojia za kisasa miaka ya hivi usoni, lakini tunamshukuru Mungu ni kwamba tunakwenda karibu sana.
Faida ziko nyingi. Tunapokuwa tunakutana katika makongamano au mikutano mikubwa kama hii ambayo inakutanisha makampuni mengi, washiriki wengi, tunategemea kupata washiriki nafikiri zaidi ya 10,000 hapa katika huu mkutano, kwa huu mkutano, yeah.
Kwa mkutano huu.
Sasa unapokutanisha watu wengi namna hii ambao wanafanya biashara ile ile ambayo na wewe unaifanya, kwa mfano Tanzania hapa. Sisi Tanzania tunasema tumeanza kufanya tafiti miaka 1950, lakini mafuta yameanza kutumika kabla hapo miaka 1800. Kwa hiyo kuna wenzetu ambao wamepiga hatua zaidi. Kwa hiyo ni sehemu au ni platform tunasema ya kukutana na kubadilishana mawazo. Kuna ambacho sisi tutajifunza kwao, kuna ambacho Mkenya atajifunza kwetu. Tutaweza kuona teknolojia mpya ambazo hatujaanza kuzitumia labda hapa Tanzania, lakini huko kwa wenzetu zimeshaibuliwa na zinafanya kazi vizuri. Na uzuri wa teknolojia, teknolojia zinapokuja zinarahisisha mambo. Zinaporahisisha kazi zetu za utafiti, zinasababisha pia hata gharama za kufanya zile biashara zetu zinashuka chini. Tukishusha chini gharama za kufanya biashara zetu, kwa maana zile kazi zote za kuanzia utafiti, uzalishaji, uendelezaji, maanake hata ile bidhaa unaweza ukaifikisha kwa mteja ikiwa na bei ambayo ni himilivu. Yeah.
Mhandisi Alex, mkutano huu una faida gani kwa sekta ya petroli hapa nchini Tanzania na kwa Tanzania kwa ujumla?
Sawa. Kama ambavyo inafahamika, kwanza sekta ya petroli ni ya kidunia, yani ni moja ya zile sekta ambazo shughuli zake zinafanyika kwa dunia nzima. Yani ukitaka kuingia kwenye soko la shughuli za petroli, manake lazima uende ukashindane pia ama uwe na viwango shindani vya nchi nyingine kokote kule duniani. Kwa shughuli hizi zinapofanyika hapa Tanzania lazima ziwe ni sawa sawa zinapofanyika hapa Marekani, zinapofanyika Mashariki ya Kati na maeneo mengine kama hayo. Kwa hiyo kwa kuwepo mkutano huu kwa Tanzania, kwanza kama nchi tunapata fursa ya kutangaza rasilimali zetu na kuonesha utayari wetu kwanza kwenye kuwekeza katika sekta ya petroli. Na labda nitumie fursa hii kugusia kwamba pamoja na mkutano huu Pia tunatarajia kuzindua tunasema ni duru ya 5 ya kunadi vitalu. Kama baadaye utanipa fursa nitaelezea kwa undani zaidi kwamba ni nini. Lakini hii ni faida kubwa kwa nchi kwa sababu nchi sasa itatangaza utayari wake wa kufanya uwekezaji mkubwa katika shughuli za uendelezaji wa rasilimali za gesi na mafuta kwa hapa nchini, lakini pia kuitangaza nchi kama Mhandisi Gilbert hapa alivyosema kwamba tunatarajia washiriki wengi sana kushiriki kwenye huu mkutano na ni kwa dunia nzima. Kwa hiyo sekta yenyewe kwanza itanufaika kuanzia kwa watoa huduma wale, wafanyabiashara na hata wataalamu wenyewe kwa maana ya kujengewa ujuzi. Kama tulivyosema kwamba kutakuwa kuna mawasilisho mbalimbali. Mawasilisho haya ni pamoja na mawasilisho ya kiufundi, yani technical presentations zitafanyika, lakini masuala ya kisera. Kwa hiyo tunaweza kuona hata nchi za wenzetu ndani ya Afrika Mashariki, je, sera zao kwenye mafuta na gesi ni zipi? Kwa kujua sera zao kwa msingi huo, na sisi pia tunaweza tukalinganisha sera zetu ni namna gani zinavutia wawekezaji kulinganisha na wenzetu, lakini hata nchi zingine. Lakini kwa Watanzania kwa ujumla wake ndio kama hivyo, kujenga uelewa dhidi yao kwenye masuala ya mafuta na gesi, lakini kufanya networking, yani muunganiko, kwa maana kwamba washiriki sasa wataweza hata kukutana na wafanyaji wa hizi shughuli kwenye nchi nyingine. Kwa hiyo pia wanaweza wakaona hata fursa za kwenda kuwekeza nje ya nchi. Sio lazima tu kuwekeza ndani, pia wanaweza wakawekeza nje. Lakini pia tusisahau fursa ya utalii, kwa sababu hawa washiriki wanapokuja nchini pia wanapata fursa ya kufanya utalii. Na pia mkutano huu utatanguliwa na shughuli tunasema za excursion, yani shughuli mbalimbali ikiwemo washiriki watapata kwenda kutembelea vivutio vya watalii, lakini hata maeneo yale ya kijiolojia pia. Kwa hiyo ukiona pia tunatangaza fursa za utalii kama ambavyo tumekuwa tukifahamu, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa akisisitiza sana na ameonyesha juhudi kubwa sana katika masuala ya utalii na kuifungua nchi katika maeneo hayo. Kwa hiyo pia tunafahamu kwamba mkutano huu utakuwa ni sehemu ya kuunga mkono jitihada hizi.
Sawa sawa. Umezungumzia utalii, nikikupa takwimu ya haraka haraka mtazamaji, nielezwa kwa mwaka 2024 Tanzania tulikuwa tumejiwekea lengo la watalii milioni 2, lakini mpaka mwaka jana tulikuwa zaidi ya milioni 5 watalii wamefika Tanzania. Mhandisi Alex, nani alimshiriki kwa upande wa Tanzania sasa? Hebu au kuna jambo unataka kuongezea hapa kidogo?
Hapana, nafikiri ameweka vizuri.
Okay.
Nitaka tu kuongezea kwenye upande wa teknolojia. Sekta yetu ya mafuta na gesi ni sekta ambayo inatumia teknolojia za hali ya juu sana. Kama unavyojua, wenzetu hawa ambao wanasimamia mkondo wa juu kwenye huu utafiti na uchimbaji, tunaongelea sasa hivi tuna mafuta takriban futi za ujazo trilioni 47 upande wa bahari ya Hindi. Lakini hiyo gesi iko kina cha mita 2500 mpaka 3000.
Kina cha bahari.
Hiyo chini, yani baada ya kumaliza maji unapata mita 2500, kwa hiyo kilomita 2.5. Kwa hiyo unahitaji kuwa na teknolojia, na hiyo teknolojia inabidi kuwezesha kupunguza zile gharama za kufanya utafiti na uzalishaji ili ile bidhaa iweze kuwa shindani kwenye soko la dunia, kwa sababu unapozalisha wewe hiyo bidhaa ya mafuta na gesi sio wewe peke yako, kama alivyosema ni global, ni bidhaa ambayo ni ya kidunia, tunaita commodity.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukishaizalisha inabidi ishindane kwenye soko la dunia na wengine wote wanaozalisha.
Tunauona mwanga mzuri.
Tunaona mwanga mzuri.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni jambo la kufurahia hilo. Mhandisi Alex, swali langu nilikuwa nauliza kwamba nani anafaa kushiriki kwa upande sasa wa sisi wa Tanzania wa kawaida, kwa sababu wengi huwa tunaamini hii mikutano inavyokuwa inakuja ni kwa ajili ya wale tu wanaohusika na haya mataasisi PURA, TPDC na watu wa serikali huko, lakini mtu kama mimi ambaye pengine nina fungu langu nawaza nije nikafungue kituo cha mafuta labda huko Shinyanga vijijini, naruhusiwa kushiriki? Na kama ndio, nini faida ya kushiriki?
Sawa, asante. Kwanza tunasema ni mkutano wa mafuta na gesi, lakini labda hili tuliweke wazi kwamba hii ni fursa ya Watanzania wote, sio tu labda watu wanaofanya kazi kwenye mafuta na gesi, hapana. Na kwa nini tunasema ni Watanzania wote? Kwanza ni fursa ambazo zinahusiana na mkutano huu. Kuna fursa nyingi sana. Fursa kwanza za kujenga uelewa kwa Watanzania wenyewe, lakini kuna hizi networking kwa maana kwamba washiriki watapata nafasi pia ya kuungana na Washiriki wengine wote duniani. Lakini pia itakuwa ni sehemu ya Watanzania kuzipata fursa mbalimbali za uwekezaji.
Mhm.
Na inawezekana kuna Mtanzania mwenzetu anasema kuwekeza kwenye sekta ya mafuta na gesi ni ngumu. Kwa hiyo kupitia mkutano huu ambao utaambatana na maonesho mbalimbali, lakini pia watunga sera wote, wafanya maamuzi wote watakuwa pale, itakuwa ni yeye sasa kujenga uelewa lakini na kuiona fursa ya uwekezaji. Tunafahamu kwamba kuna Watanzania wengi wana uwezo kwanza wa kuwekeza katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo atakapofika kwenye mkutano huu ataona kumbe kuna fursa ya kuwekeza, kwa sababu shughuli za mafuta na gesi zinahusisha shughuli nyingi, na sio tu kuwa na ile picha kwamba labda unahitaji mitaji mikubwa, kama ambavyo tunaona sasa hivi tuna matumizi ya gesi kwenye magari CNG.
Mm. Mm. Yeah.
Watanzania wenzetu wengi wanawekeza kule. Tuna watu wana hizi petrol station, kwa maana vituo vya mafuta ya petroli labda na diesel, lakini anaweza kuiona sasa fursa ya kwenda kuwekeza kwenye tunaita CNG, gesi iliyogandamizwa kwa ajili ya magari.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kuna uuzaji wa bidhaa mbalimbali za petroli, na hii labda watu wengi wanaweza kudhani bidhaa za petroli ni petroli yenyewe na diesel, lakini kuna vilainishi, kuna vitu vingi sana ambavyo viko pale. Kwa hiyo nitoe rai tu kwamba mkutano huu ni wa Watanzania wote, wanaweza kushiriki, lakini pia licha ya kushiriki pia wanaweza wakafanya maonesho. Tutakuwa na mabanda kwa ajili ya maonesho ya bidhaa mbalimbali au teknolojia mbalimbali za masuala ya mafuta na gesi. Kwa hiyo pia wanaweza wakaja wakafanya maonesho, lakini pia sio shughuli moja kwa moja, kuna huwa tunasema zile huduma saidizi, supporting services. Kwa mfano kama mabenki, tunajua kwamba hizi ni shughuli ambazo zinahitaji uwekezaji. Kwa hiyo hata mabenki pia yanaweza kuja kuonesha pale labda namna gani yanaweza kutoa mikopo, na pia na hata wao wakaona fursa za kutoa ile mitaji katika shughuli za mafuta na gesi.
Mm.
Lakini pia kuna fursa za kudhamini hii mikutano. Kwa hiyo watu mbalimbali, wafanyabiashara, ikijumuisha hayo mabenki, lakini watu mbalimbali ambao wanapenda labda makampuni yao kuonekana kupitia mkutano huu ambao ni mkubwa kweli kweli, pia wanaweza wakashiriki katika fursa za udhamini.
Mhandisi Emmanuel, muda wetu unakimbia. Mkutano unafanyikia wapi? Mtu anauliza hapa, unafanyikia wapi tuje tuone hizo fursa, na ni lini mpaka lini? Na mgeni rasmi japo ulizungumza mara ya kwanza, pengine tumkumbushe Mtanzania ambaye anaungana nasi sasa hivi.
Asante mkuu. Asante. Kama alivyoongea mwenzangu, mkutano utaanza tarehe 4 na itakuwa ni mikutano ile ya awali, lakini ule mkutano mkuu una siku mbili, siku tatu, kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 7 ndio mwezi wa tatu, itakuwa mwezi Machi, na utafanyika kwenye ukumbi wetu mkubwa hapa Julius Nyerere International Convention Center.
Mwezi wa tatu. Mm. Mm.
Kwa hiyo nitaka niongezee tu alichosema mwenzangu hapa, nitoe mfano. Kwa nini tunasema mkutano ni wa kila mtu? Mkutano ni wa kila mtu kwa sababu utafiti hadi uzalishaji na kufikisha bidhaa za mafuta na gesi zinahusisha kampuni na watu mbalimbali.
Mm.
Kwa mfano, ukiwa unafanya uchimbaji baharini, zile kampuni ambazo zinafanya uchimbaji, kwa maana ile kampuni ambayo imebobea kwa ajili ya kufanya uchimbaji yenyewe haitakuwa na huduma ya chakula. Lakini ukipeleka watu kule baharini, wale watu wanahitaji kula, wale watu wanahitaji usafiri wa kwenda na kurudi. Kwa hiyo tunaongelea usafiri, na usafiri wa kwenda baharini na kurudi tunatumia helikopta mara nyingi, sababu kule hamna uwanja. Kwa hiyo utaongelea ulinzi, unaongea chakula, unaongea bima, kwa sababu ukishajenga mitambo kama hii ambayo mnaiona TPDC na imiliki hapa Kinyerezi, Somanga mpaka Mtwara, maanake unahitaji kuwa na bima ya ile mitambo ili ikitokea janga lolote angalau uweze kufidiwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna bima, kuna ulinzi, kuna usafi, vyakula. Kwa hiyo ni mkutano ambao tunafikiria kila Mtanzania ambaye atapata fursa aweze kuhudhuria, anaweza akapata kupata networking, kwa maana kupata mawasiliano na makampuni mbalimbali ambayo yanafanya zile kazi hasa za uchimbaji, utafiti na uzalishaji, lakini na yeye akaweza kubadilishana mawasiliano kwa ajili ya kuanza kufanya mawasiliano ikitokea fursa Tukawa na uchimbaji, anaweza kashiriki. Lakini mpaka sasa hivi TPDC tunaendesha mitambo kule Songosongo, tunaendesha mitambo Madimba, lakini hatuna kampuni ya kutoa huduma ya chakula. Tuna watu wetu wako kule ni kisiwani. Kwa hiyo tuna kampuni ambayo tumeingia nao mkataba inatupatia huduma ya chakula. Tuna kampuni ambayo tumeingia nayo mkataba inatupatia huduma ya ulinzi. Tuna kampuni ambayo tumeingia nayo mkataba inatupatia huduma ya usafi. Kuhakikisha kwamba watu wetu wako pale wanafanya kazi zile tu za kuhakikisha kwamba ile mitambo inaendelea kuzalisha na kufikisha huduma sokoni.
Fursa hiyo ambayo mmeamua kuipeleka kwa Tanzania.
Naam, naam.
Mhandisi Alex, tunamalizaje? Muda wetu umekwisha kweli hapa. Nini una la kuambia Watanzania?
Sawa.
Kwa sababu mengi kuhusiana na mkutano tushayazungumza hapa. Karibu kwa uchache tu.
Okay, yes. Kubwa kabisa ni kuwakaribisha Watanzania wote kushiriki, lakini na kutumia fursa ambazo zinakuja na mkutano huu ambao ni mkubwa. Na niseme tu kwamba yeyote atakayefika kwenye mkutano huu hataondoka patupu, maanake kuna faida kubwa atakayoijenga aidha katika fursa za kibiashara, kujenga uelewa na maeneo mengi kama hayo. Lakini labda pia nisiwe mchoyo wa fadhila, nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye kiukweli ametujengea mazingira mazuri, kwa sababu tunaona mkutano huu unafanyika hapa licha kwamba ni mkutano wa mzunguko, lakini kama tusingekuwa na mazingira bora ya kufanyika mkutano huu pia pengine ungepelekwa nchi nyingine, kwa sababu ni mkutano wa mzunguko. Kama we hauko tayari unaweza ukapelekwa sehemu nyingine. Lakini pia tumshukuru kiongozi wetu wa wizara ambaye pia ni naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Daktari Doto Mashaka Biteko. Lakini mwisho tu niseme kwamba tunawakaribisha Watanzania, yako mengi watakayokutana nayo pale, na ni fursa ya wote, sio tu ya watu wanaojihusisha na mafuta na gesi. Asante.
Haya, mtazamaji, ni mkutano huo wa mafuta na gesi Afrika Mashariki ambao Tanzania imepata fursa ya kuweza kuendesha. Zaidi ya wageni 10,000 wanatarajiwa kuhudhuria mkutano huo. Na nikwambie kwamba mkutano huu utakuwa ni wa siku tatu kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 7 ya mwezi wa tatu mwezi ujao huu, lakini kutakuwa na mikutano midogo midogo kuanzia mtangulizi tarehe 4. Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi. Ni fursa kwa kila Mtanzania. Umeelezwa kwamba utafanyika hapa jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere pale Posta. Mimi niwashukuru sana kwa kuweza kufika hapa. Mtazamaji, nilikuwa na Mhandisi Alex Buko, yeye ni mhandisi wa petroli kutoka PURA, na Mhandisi Emmanuel Gilbert, kaimu mkurugenzi wa biashara ya mafuta na gesi kutoka TPDC. Niwashukuru sana kwa
Tunashukuru.